Kwenye touchline leo nina taarifa za kusikitisha kidogo kuhusu industry ya muziki. Na taarifa hiyo ni kuhusu watu 11 ambao wamefariki wakiwemo askari wawili wa jeshi la polisi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkanyagano uliotokea kwenye show ya msanii maarufu nchini humo Fally Ipupa. Taarifa hizo zinaeleza kwamba majanga hayo yametokea katika uwanja wa Mashujaa jijini Kinshasa Jumamosi ya Oktoba 29, 2022, ambapo sababu kubwa inatajwa kuwa ni idadi kubwa ya watu waliohudhuria show hiyo ambayo ilizidi uwezo wa uwanja huo. Uwanja wa Mashujaa una uwezo wa kuingiza mashabiki 80,000, lakini inaeleza kuwa licha ya idadi hiyo kutimia, mashabiki wengi zaidi walilazimika kuingia kwa nguvu kumshuhudia star huyo na kusababisha maafa hayo. Waziri katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Daniel Aselo Okito, amenukuliwa akieleza kuwa mbali na vifo hivyo, watu wengine 7 wamelazwa hospitali wakiendelea na matibabu. Kabla ya kutokea kwa tukio hilo, polisi walilazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya maelfu ya mashabiki wa msanii huyo waliokuwa nje ya uwanja wakilazimisha kuingia licha ya kuelezwa kwamba tayari uwanja ulikuwa umejaa. Akizungumzia maafa hayo, Fally Ipupa amenukuliwa akisema alisikia kuhusu taarifa hizo asubuhi ya Jumapili na kwamba ameumizwa sana na taarifa hizo. "Inaniuma sana, natokea Kinshasa na kiukweli naomboleza pamoja na familia za waliopata matatizo," alisema Fally Ipupa wakati akizungumza na shirika la habari la Reuters. Itakumbukwa hii si mara ya kwanza kwa show ya Fally Ipupa kuingia dosari na kusababisha maafa, ambapo mwaka 2020 polisi nchini Ufaransa waliokoa watu waliokuwa wamekwama kwenye station ya Gare de Lyon baada ya fujo kuibuka wakati show ya Fally Ipupa ikisubiriwa nchini humo. Wewe una maoni gani juu ya taswira hii ama taarifa hii ambayo imetokea hasa hasa katika industry ya muziki huko nchini Kongo? Dondosha komenti yako hapo, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow katika ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV na ukurasa wangu wa rasmi wa Instagram wa Voice of Siraji _.